Shangwe tena kwa vigelegele kwa MRC kwaya kutoka pale Kimara King'ong'o. Haleluya. Naomba uniruhusu nisome neno la Mungu. Kama na Biblia yako, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Luka sura ya 19 na mstari ule wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu nasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Sema naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Naye Yesu alipokuwa mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Sema shuka upesi. Kwa sauti tena sema shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Baba, yabariki maneno haya, bariki wanaotufuatilia majumbani, wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao na walioko mahali hapa. Sauti inafika mbali sana, na Mungu utafanya kile ambacho umekusudia. Utaokoa, utaponya na utabariki watoto wako katika jina la Yesu. Nafunga kila mipango ya adui, kila nguvu za giza katika eneo hili, wakuu wa anga mahali hapa, wachawi na kila kazi ya shetani katika eneo hili imesimama na haina nguvu wala mamlaka, bali Roho wako Mtakatifu atatembea mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amina. Hiyo amina nimeipenda sana. Amina. Ujumbe wangu unasema wito wa haraka, yaani wito wa haraka. Haleluya sana. Juzi nikapigiwa simu saa 11 kasorobo na mshirika wangu mmoja alikuwa anaenda kujifungua, kwa akapiga simu kwamba anahitaji maombi ya haraka, sababu mama akiwa mjamzito chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo sisi wachungaji tuko tayari kupokea simu za haraka na kufanya maombi, lakini pia madaktari na wenyewe wanakuwa tayari kupokea wito wa haraka, kimbia, kwa sababu na pia zimamoto, hiyo simu ikipigwa maana yake ni mara moja, yaani haina kujiuliza, unatakiwa uache kile unachokifanya uende, kwa sababu hapo kuna kitu kinatakiwa kiokolewe. Kwa leo nina wito wa haraka kwa watu wanaotusikiliza. Namshukuru Mungu kwamba nimepata neema, nimepata fursa ya kufungua mikutano 6 ya kuleta furaha katika mbingu. Sababu ya mwenye dhambi mmoja anapotubu ni furaha kule mbinguni. Haleluya. Haleluya. Nami naamini kwamba kanisa hili mahali hapa kuna kitu kinafanya. Kanisa hili mahali hapa kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya, na mkutano huu utakwenda kufungua. Mkutano huu utakwenda kuleta matumaini yaliyopotea. Haleluya. Kwa leo tuna wito wa haraka. Ukisoma habari hii, Biblia inatuambia ni habari ya mtu mmoja. Ukiona mtu yeyote kwa Biblia ametajwa kwa jina, huyo mtu ana umuhimu, aidha ni tajiri au ana umuhimu fulani. Kwa hiyo Biblia inasema mtu huyo alikuwa ni tajiri sana, lakini alikuwa ni mkubwa, maana yake alikuwa na cheo. Unaweza kuwa na cheo usio na hela. Kuna watu ambao wana cheo lakini hawana pesa. Lakini Lazaro alikuwa na mambo mawili. Lazaro alikuwa na cheo ya zamani, Zakayo alikuwa na cheo lakini alikuwa pia ana pesa. Alikuwa ni tajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa alikuwa na cheo, ni mkubwa. Alikuwa ni mkubwa. Haleluya, pia tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Zakayo alikuwa ni mkubwa. Kwa alikuwa akipita mahali mtu ambaye anafahamika, kila mtu anamjua kwenye ule mtaa, kila mtu anamfahamu kwa sababu ya cheo chake. Lakini Nilikuwa napiga picha Zakayo, ana kitambi hapo, ni mfupi, inawezekana alikuwa ni mnene, tungemwita leo kijeba. Haleluya. Kijeba cha mtu. Haleluya. Kama angekuwa na magari napiga picha, kama alikuwa na V8 moja kali, V8 kali alikuwa inawezekana kama ni jumba, alikuwa na jumba la kitoto, jumba lake lilikuwa ni jumba la ghorofa, inawezekana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa na cheo. Inawezekana pia maeneo alikuwa anakaa, inawezekana unajua kuna maeneo watu wanakaa ni tofauti. Na kuna mahali nilikuwa nakaa rafiki yangu, nilizungukwa na vyoo kila mahali, kama vyoo 7, kila upande choo choo choo. Yaani ikifika wakati wa joto na kuambia pale kwenye chumba ikaliki ni harufu tupo, lakini sio Zakayo. Kila alikuwa anakaa mahali ambapo pametulia. Lakini kwa hiyo Zakayo ana kila kitu. Zakayo ana pesa, ana kila kitu. Zakayo ni maarufu katika ule mtaa. Kila mtu angetamani, kama ni mwanamke angetamani awe na Zakayo, kama alikuwa na pesa. Kwa hiyo walitamani, kila mmoja alitamani maisha ya Zakayo. Kwa hiyo Zakayo, lakini pamoja na umaarufu wake wote, pamoja na kufahamika kote, lakini bado kuna kitu alikuwa anakosa. Zakayo akasikia habari za mtu mwingine maarufu. Siku nikwambia kitu kimoja, watu maarufu waga anatishika anaposikia kuna mtu maarufu mwingine katika ule mtaa, kuna kijogoo kingine katika ule mtaa. Kwa hiyo akasikia, kila Zakayo anapopita anasikia Yesu, akipita huko anasikia oh, leo Yesu kafufua mtu. Anapita huko anasikia leo kiwete katembea. Anapita huko anasikia kuna muujiza umetokea. Akajiuliza, huyu Yesu ni nani? Yesu huyu nasikia jina lake ni nani huyo? Akataka ajue kwamba huyu Yesu ambaye watu wanaosema kwamba alikuwa ni maarufu, akataka kujua kama ni nani, kama ambavyo unavyosikia, kama ambavyo ulivyosikia habari za Yesu, ni kweli hizo habari unasikia, lakini akasema sitaki kusikia tu, sitaki kuambiwa tu, ninataka nimwone mwenyewe, ninataka nifike pale kama na wewe ambapo uko uliko unasema ninataka nisikie hapa pia mwoko na nene, kuna kitu kikubwa, kuna miujiza ya kweli, yupo Yesu mtenda miujiza, yuko mahali hapa, usisikie tu, njoo. Hizo amina hazitoshi wewe Bwana Yesu. Kaya akasikia wachungaji, kumbe nikajua Yesu Bwana alikuwa mtu wa matawi tangu zamani. Yaani kipindi hicho Yesu alikuwa ana ratiba ya mikutano, alikuwa anajua nikitoka hapa nitaenda hapa, nikitoka hapa nitapita hapa. Njia zote alikuwa watu wanafahamu. Zakayo akatafuta, akafanya utafiti, akajua kwamba Yesu anapita PMO, anapita Poso Poso, anapita. Haleluya! Nilivyokaa nikaangalia huo mtu, nikasema ni ufunuo. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Zakayo na utajiri wake, Zakayo na kitabu chake, Zakayo na ufupi wake, akawa anaenda na Yesu alipokuwa anapita. Bwana Yesu, achana naye Bwana. Yesu ni mwanaume, Yesu ni kitu ambacho ni tofauti. Anapopita mahali ilikuwa ni tishio, yaani Yesu akipita waganga wa kienyeji walikuwa yani wanachanganyikiwa. Anapopita watu walikuwa yani umati ambao Yesu anaotembea naye, yasipate picha. Ingekuwa ni sasa hivi jinsi ambavyo Yesu angekuwa na mabodyguard waliomzunguka, maana alikuwa ni mtu maarufu, ni public figure wakati ule. Yesu anatembea, Zakayo akasema okay, watu wanamzuia wasimuone Yesu, yani watu umati mkubwa na kimo chake ni kidogo. Akasema msinitanie Bwana, yaani ile ya kuiba ninayo, akili ya kupata pesa ninayo, nitakosaje akili ya kumwona yeye?
Anapanda huyo, anasema nataka nimwone Yesu. Huyu Yesu ni mtu aina gani? Akasahau pesa zake, akasahau chochote, akasahau cheo chake. Mimi sijui wewe, hata hapa mama ntilie hauna hata pesa, lakini umeshindwa kuja kumtafuta Yesu. Lakini matajiri, watu wenye elimu zao, Zakayo anapita, Zakayo akapanda, akafika mpaka pale juu, akakaa pale juu. Yesu naye anasema anaenda, Yesu anaenda, haleluya. Yesu anatembea, akafika Tegetae, akasema achana nao, hawana hawahitaji. Akapita Yesu, yuko anakuja, yuko posa posa. Alipofika hapa posa posa, akasimama, maana kuna mtu mmoja ambaye anataka kumwona. Na Yesu akasimama, hakujali ule ni mwenye dhambi, hakujali watu wamwelewe. Nasema Yesu atasimama kwa ajili ya mzinzi mmoja mahali hapa. Yesu atasimama kwa ajili ya mlevi mmoja mahali hapa. Yesu atasimama kwa ajili yako. Pamoja, piga haleluya, piga makofi, piga shangwe. Yesu atasimama. Watu wakimwona Zakayo wanaona dhambi, wanamwona mtu mbaya tena asiyefaa, lakini Zakayo yuko juu ya mkoyo. Yesu akafika akaambia Petro, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yesu ana mtu mmoja. Ninachopenda kuhusu Yesu, yeye anatafuta mtu mmoja. Yesu atafuta umati wa watu, anatafuta mtu mmoja. Kwenye mkutano huu tunamtafuta mtu mmoja ambaye anataka kumwona Yesu. Biblia inasema kwenye mkutano huu kansa itapona, kwenye mkutano huu viwete atatembea, kwenye mkutano huu kuna ndoa itanyanyuliwa, kwenye mkutano huu kuna kitu kinatokea. Yesu amesimama, HIV itapona. Yesu kasimama, watu wanashangaa, Yesu anataka matunda au anataka nini? Yesu ana njaa. Yesu ana njaa. Amemuona Zakayo akasimama, akasimama, akasema ayayaya, kumbe Mungu anajua jina lako. Watu wako juu, lakini Mungu anajua jina lako. Akasema Zakayo, Zakayo. Zakayo akashtuka. Yeye alikuwa anafikiria Yesu amjue, yeye alikuwa anataka muone Yesu na mtu anaonekana. Yesu akasimama. Inawezekana leo umesimama kwenye mkoyo, umesimama kwenye mkoyo wa dini yako, umesimama pale. Wengi wako kwenye mikoyo, kwenye dini walijua nitamwona Yesu. Kaya kwenye dini, wengine wana misalaba mikubwa wamesimama kwenye miguu yao, wataka wamuone Yesu. Wengine wana vichupa vya mafuta, wengine wana michanga, wataka wamuone Yesu. Sikiliza nikwambie, hiyo ni kwamba ni mkoyo wako ambao umekopa wakutana Yesu, lakini nasema sasa dini yako haitakuokoa, mchungaji wako hatakusaidia. Zakayo, shuka upesi, shuka upesi. Zakayo angalia ameshuka, akateremka haraka, yapiga picha na kitabu chake. Zakayo ameshuka, haamini macho yake, ameanguka chini, watu wanashangaa. Akakuta tai yake, akaacha viatu, akakimbia, akaambia Yesu, unasemaje? Maana mimi watu wanajua ni mwenye dhambi, wachungaji wanajua ni mwenye dhambi, walisema hata nikifa hawatanizika, lakini wewe Yesu haujajali dhambi zangu, haujajali ulevi wangu, haujajali ukahaba wangu, umesimama, umesimama, umesimama ili uniokoe. Wewe unanipenda. Zakayo akashuka. Wanafiki sasa wanaangalia, wanajua kwamba sasa Yesu na mwenye dhambi wapi na wapi. Yesu angejua kwamba huyu jinsi ambavyo amepiga tusi milioni 5.
Mwizi huyu ni mchawi wa kutisha, kahaba, kiwembe mtaani, kapitia wanawake wote, huyu jamaa Yesu vipi? Yesu akasema shuka. Wakaanza manunguniko, tazama ameondoka, ameenda pimo, kaacha kanisa letu kubwa, kaenda kule, mwangalie huyu mtu amechanganyikiwa. Zakayo hakuangalia, hakusema chochote. Zakayo na Yesu hawakuwa na habari na hao waliosema hata ukifa atakuzika. Akasema potelea mbali. Na mimi nasema hivi, kuna watu wanatangaza kama ukifa kwa sababu uende kanisani hawakuziki. Mimi nasema hiyo rahisi, kama ingekuwa ni mimi, haya nasema msinizike muone, alafu nitavunuka, yani nitanuka mara saba bila waambia mtanizika wenyewe. Wapendwa, nikuulize, wale waliokufa na MV Bukoba walizikwa na nani? Walizikwa na nani? Walizikwa nani? Wanaokufa Mererani kwenye mashimo wanazikwa nani? Achana mambo ya ajabu, hiyo ni mikoyo tu. Zakayo akashuka kwa furaha, ejejejeje, akamwambia karibu Yesu. Wambea wanasema angalia huyu. Yesu akasema nimekuja kwa ajili ya waliopotea, kwa ajili ya wenye dhambi, ili wapate uzima. Yesu akafika pale. Biblia ituambia habari ya mke wa Zakayo, sijajua, haijasema, lakini inawezekana Zakayo alikuwa labda ni mtu tu anapita pita huko na watu, hajazungumza habari ya mke wake na watoto wake. Zakayo akaandaa juisi nzuri. Yesu amekaa haongei. Yesu anakunywa juisi kama kuna TV anaangalia, anaangalia pale kaka, hasemi chochote. Baada ya Yesu kuingia chumbani kwa Zakayo, tayari Zakayo akaona kuna tofauti. Zakayo akaanza kuona mimi na dhambi, akaanza kuona Yesu, sikiliza, kama nimemnyang'anya mtu namrudishia mara mbili, kama nimemnyang'anya mtu. Akaanza kusema, watu wanashangaa. Zakayo ambaye alikuwa ni mtu ambaye anapenda pesa, leo anagawa pesa, watu wakashangaa. Yesu akasema leo wokovu umeingia kwenye nyumba yetu. Kwa hiyo nikwambie, juzi nikasikia mtu mmoja mhubiri ambao anasema haya ndio mafundisho ya mashetani. Anasema Yesu alikuja ili watu walewe, alikuja ili watu wanywe pombe. Sikiliza, huyo sio Yesu. Maana msalabani kuna misalaba mitatu. Yesu alikuja ili wazinzi, ili walevi waache ulevi, waache pombe, waache ubaya. Kaya alikuja Zakayo hajaambiwa na mtu, akaanza kubadilika. Na nasema mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, dieri mwambie mume wako aende kwenye mkutano. Anapokutana na Yesu, kiu ya uzinzi, kiu ya dhambi, kiu ya pombe, ghafla inakauka, ghafla inaondoka. Zakayo maisha yake yakabadilika. Baada ya Yesu, kuna watu wanaitwa Wakristo, kuna watu wanaitwa kwamba majina mazuri, lakini kwambie Ukristo wako, jina lako kuitwa John hakutakupeleka mbinguni. Mtu yeyote asikudanganye kwa sababu tunakwenda kanisani. Zakayo alikuwa juu ya mkoyo, inawezekana alikuwa anatoa sadaka, lakini baada ya kutana Yesu maisha yake yakabadilika. Na mimi naona mtu mmoja mahali hapa jioni ya leo, maisha yako yatakwenda kubadilika. Walikuwa wanakuita mtoza ushuru, walikuwa wanakuita kahaba, walikuwa wanakuita mgumba. Baada ya kutana na Yesu, shuka juu ya mkoyo haraka, utaona mabadiliko juu ya maisha yako, yatabadilika mara moja. Haleluya. Dunia hii inakwambia tafuta pesa, watu watafuta pesa. Juzi tetemeko ikatokea nchi moja kule, nchi za Ulaya. Yuko jamaa alikuwa na magorofa matatu, tajiri, ana pesa, kama anaweza tazama simtaki Yesu kwanza ana pesa. Tetemeko limekwisha, Piga ile ghorofa likaanguka lote. Nikamwona kutoka kwenye baba mwenye magorofa anarudi kwamba mikate mitatu, kwamba saidiwe. Kaya fedha haitakusaidia, uzuri wako utakusaidia. Kesho nitahubiri mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Haujui utakufa lini. Rafiki yangu leo nikanaangalia pale Kisutu, kaangalia CCTV, gari ya mwendo kasi, yuko mtu alikuwa anapita, kaenda nyumbani kwake mke wangu, naenda mjini tafuta pesa, labda aliambiwa kwa mkutano akakataa, akaenda pale, anavuka barabara, gari la mwendo kasi linakutana na gari dogo, yule mwenye gari akakwepa gari, akaenda pembeni ili azuia watu kwenye gari. Maskini ya Mungu anatembea, yani yule mtu, yani mwenyewe alifuata gari, kama angelijua angerudi nyuma, lakini haujui siku yako tilini. Kaya anatembea, gari likampitia pale pale, yani hata sijui wataokota mifupa tu, lakini aliaga kwamba anakwenda kazini. Amesema leo wito wa haraka, shuka upesi, acha kiburi cha pesa, acha kiburi cha uzuri, acha kiburi chochote. Zakayo alikuwa na kila kitu, lakini alimkosa Yesu. Bora ukose vyote, alisema Yesu, lakini upate ufalme wa mbinguni, lakini upate Yesu. Usiangalie mume wako anasemaje. Wengine kaambia okoka. Sasa pastor, ngoja nikamuulize mume wangu anasemaje. Kati moja kama mama moja, mume wake akamwambia marufuku kwenda kanisani, siende kanisani, siende, toka kanisani. Yule mama akamsikiliza mume wake, akaacha kwenda kanisani. Lakini baada tu ya muda, yule mwanaume, Mungu anaona wanaume jinsi ambavyo mnafanya mambo mabaya. Kaya anakuita hani leo, baby, by chocolate wangu, silali silali na kuota usiku, kanakwambia maneno mazuri, lakini yule mwanamke akamwacha, akaacha kwenda kanisani. Baada ya muda, yule baba akaenda akaoa mke mwingine, akamwacha yule mama pale. Wanadamu anakakwasha, lakini Yesu anasema shuka, yeye atakusaidia. Kaya Lazaro, Zakayo hakutaka kuuliza nani kwamba niokoke au nisiokoke. Huo ni wito wa dharura, ni maamuzi yako mwenyewe. Haleluya! Kama ni mtoto, ni maamuzi yako mwenyewe. Baba yangu akaniambia hakuna kuokoka, kuokoka toka, akamfukuza nyumbani. Lakini nikasema mimi sitamwacha Yesu. Kama nimeamua kuokoka na nyumbani wanifukuze, nikafukuzwa nyumbani. Lakini baadaye nikarudi, baba yangu ambaye alinifukuza kwenye kitanda cha kifo, alipokaribia kufa, nikamwongoza sala ya toba, akaokoka, leo yuko mbinguni. Je, mimi ningekataa kwa sababu yake? Wito wa dharura, nashuka upesi. Bwana nisikia huko, shuka upesi leo. Yesu anakuita Zakayo, njoo shuka. Zakayo alishuka mara moja. Watu walimuona Zakayo akachanganyikiwa, lakini alijua anafanya uamuzi sahihi. Wewe ambaye uko huko nyumbani, wewe ambaye unasikia mbali, ninasema shuka upesi, acha kiburi chako. Yesu anakuita. Tuko mahali hapa, tuna akili timamu, tunajua tunachokifanya. Yesu alikuja kwa ajili yako. Biblia nikwambie, watu ambao hawajaokoka wanaona watu waliokoka ni washamba, wanaona watu waliokoka kuokoka ni ushamba. Bila jiuliza, kati ya mshamba cha mtu aliyeokoka na wewe ni nani mshamba? Siku moja nikiwa ndani, shuhuda wa kweli la mtu mmoja, Sitamtaja jina lake. Usiku saa 8 kaamka, kashangaa jamaa kaenda kwenye fridge, kafungua fridge, anaenda kukojoa kwenye fridge. Ananiuliza, jamani, mbona leo huku ndani kwenye choo kuna baridi namna hii na taa inawaka? Kaya ajui tofauti ya fridge na tofauti ya choo, anakojoa kwenye fridge. Nikashangaa. Hebu muulize mwenzako, nani mshamba sasa kati ya wewe na mimi? Nani mshamba? Wengine anatuona ukivaa gauni refu mpaka huko chini, anaona ni mshamba, anataka uvae kinguo mpaka hapa na kitovu mpaka hapa, uache mapaja nje, uache kitovu nje, utembee na matiti ya nje. Wanasema wewe ni wa kisasa. Hebu jiulize, kati ya huyo nani wa kisasa? Wewe ndio mshamba, wewe ndio una shida. Wengine yani anaona kuvuta bangi ndio kisasa. Iko siku moja bodaboda mmoja akavuta bangi, akavuta bangi akaenda nyumbani. Kafika nyumbani, kule nyumbani maji yalikuwa ni yale ya juu ya kuoga kwa juu. Akaingia pale akavua nguo zote, aliweza kuvua nguo zote, akasahau kwamba amevaa element kichwa. Akasahau bangi mbaya, kasahau kavaa element, kafungua maji, maji yanamwagika kila sehemu. Akaanza, jamani, nyumba ina majini. Sasa fikiria baba mtu mzima katoka yuko hivyo hivyo, alafu sasa kwa hiyo watu wanamkimbia kwa sababu wana fimbo ya Musa iliyogawanya bahari ya Shamu inapita, watu wanashangaa, wanakimbia, wanashangaa, jamani, kuna majini huko. Vipi? Sasa mimi naoga, maji yanaingia kila sehemu, lakini hayaingii kichwani. Akaambia, ndugu, hujavua element. Haleluya! Piga makofi kwa watu waliookoka, maana kuokoka sio ushamba. Haleluya! Kayo watu wanaona jamani, hakuna raha kama kuokoka, hakuna raha, ni furaha, ni amani. Haleluya, haleluya! Zakayo na pesa zake akachoka, pesa haikusaidii. Yuko mmoja kule Kampala kwa tajiri akafa. Sasa bwana, mimi nataka miziki na suti zangu na pesa. Akazikwa. Biblia inasema mlikuja uchi, mtazikwa nini? Yaani hata natuzikaga na nguo ni kwamba tu wametupa tu heshima. Ungetakiwa zikwe bila nini? Nguo. Sababu hujaja nacho. Kiatu saa unazikwa nao unapeleka wapi? Vitu vyetu tunaenda navyo wapi? Kwa walipozikwa watu wakasema, yaani mimi sina hela kula uzikwa na vitu kama, wakamfukua. Wakafukua. Yuko mmoja alizikwa huko nchi za Mexico huko. Wakajenga kabisa jengo kubwa, jengo. Wewe hata chumba cha kukaa, choo cha kwako ni umewahi kuona choo vya passport size? Choo ndo kama hivi, yani choo ni kama hivi. Sawa? Choo kama hivi. Umeelewa? Choo kama hivi. Uria ndo alisababisha shida. Hajapaua choo chake. Kule gorofani watu wanaangalia wakaona mambo kule. Daudi akaangalia. Kama ukioga unapiga magoti, sio kwamba unapiga magoti, ni kwa sababu kusimama mambo yote yatakuwa hadharani. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya tena, haleluya tena, haleluya. Lakini Zakayo pamoja na pesa zake aliamua kujisalimisha kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo wokovu sio kwa masikini tu. Wokovu sio kwa matajiri tu, kwa wote, kila mmoja. Kila sikia pesa zako hazitakusaidia. Yule wakajenga jengo zuri, wakaweka na fridge na TV. Sio hadithi wapendwa, sio hadithi kweli. Wakaweka na TV, sasa jamaa huyu anapenda kunywa laga sana. Kwa hiyo tumwekee na TV na kila kitu na bia, na ili akisikia kiu anafungua anakunywa. Huko ni kujipoteza, kuchanganyikiwa, hakuna kusaidia. Lakini kuna dini zimetoka sasa hivi wasema watu waje pombe. Juzi kasikia mtu mmoja alikuwa kabisa MWGT, sasa hivi mimi nimefurahia kabisa kwamba hii ya kunywa pombe hii na mimi nataka. Siku Sema siku za mwisho watu watasikiliza mafundisho ya mashetani na watawachagua walimu wao, kwa sababu ulikuwa unataka pombe. Wakija watu wanasema kuna dini ya kunywa pombe. Sasa wewe shida iko, si utaenda kule? Lakini wale waliokoka, wale wanaompenda Bwana hawatalewa kwa mvinyo, bali watajaa na Roho Mtakatifu. Kama unanielewa, shangilia kwa Bwana. Haleluya! Kwa watu wapumbavu sana, kama kanabii Tito wako wengi sasa hivi. Anasema bwana, wewe ukiwa na kijakazi chako oa tu. Wengine anasema sasa hivi ukifanya uzinzi sio uzinzi, unafanya matusi. Yaani sio uzinzi, sio damu. Hao ni waongo, hayo ni mapepo. Sikiliza, lazima leo ushuke juu ya mkoyo wakutane na Yesu akubadilishe. Watakatifu walio duniani, hao ndio bora, ndio Bwana anafurahishwa nao. Mtu aweza sikudanganya. Na pasta, tutahubiri injili ya kweli, hata kama watu wasitoe sadaka wasitoe, wale wanaotaka kweli watasikia. Maana tuliambiwa mtafahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Nasi tumezaliwa kwa kusudi hilo, sio tujaze makanisa, bali tujaze watakatifu, watu walio tayari wanakwenda mbinguni, wako tayari kushuka juu ya mikoyo, waache bia, waache dhambi, waache ulevi, waache uzinzi, waache sigara, waache manyanyaso, waache uchawi, waache mambo mabaya, wamkimbilie Yesu, wamkimbilie Yesu. Wakati umefika, mboa, fanya maamuzi leo. Wokovu ni kwako, wokovu ni sasa. Leo watu wengi hawataki tena injili hizi, wanataka waambie pokea magari, wanataka waambie pokea majumba. Sasa pasta, nauliza leo, Zakayo ungemwambiaje? Maana cheo anacho, magari anayo, majumba nayo, lakini alikuwa hana Yesu. Zakayo alikuwa anakosa Yesu. Leo naongea mtu mmoja, wewe unamhitaji Yesu. Haleluya, sema amina tena. Hey, wangapi wanapenda niendelee? Wangapi wanataka niendelee? Mbona sisi wala sasa pastor endelee? Wangapi wanataka niendelee Bwana? Haleluya, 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 haleluya. Laiti watu wa Mungu wangekuwa na upendo kwa Mungu kama watu wanaopenda mpira. Juzi naona kuna watu wanalia kwa sababu timu yao imefungwa. Sikiliza, ninataka ulie kwa sababu ya dhambi na shida ulizo nazo, na leo Yesu amekuja posoa posoa ili achukue hizo shida na dhambi na magonjwa na shida na misiba na kila kitu ulicho nacho leo kitabadilishwa. Maisha yako yatakuwa mapya, jina lako litakuwa jipya, heshima yako itaongezeka. Biblia inasema mwenye dhambi moja anapotoba, mbinguni kuna kona furaha, mbinguni malaika wanashangilia. Haleluya! Napomalizia juzi tulikuwa na maombi mazito sana mpaka namalizia kabla kumalizia, nikaona usiku kuna mtu mmoja alikuwa amevaa nguo nyeupe, ni mtu wa dini. Baada ya maombi yale ya kupasua anga, akaja kama anataka kufanya ubaya juu yangu. Yule mtu nikamwona kwenye maono kabisa, anataka akaja. Nikamwambia leo, leo ni leo, lazima leo utasema Yesu ni Mungu, hana mpinzani, tunatembea. Kwa hiyo nikamtoa pale, akatii amri yangu. Kila amevaa mavazi meupe, kaya sasa anaogopa wao itakuwaje? Nikamtembeza. Nami nasema kwa jina la Yesu, wachawi waposo waposo, wakati umefika wa kutii amri, wakati wa kutii amri umefika.
Pastor alikuwa anakuhubiri Usa River. Nilikuwa nimeenda na mwimbaji wa Injili. Tukatangaza matangazo, wachawi tunawapa machaguo matatu. Moja, muokoke. Mbili, muame. Tatu, mtakufa. Kwa sababu mtakuokoka. Najua nikatafakari sana kwa nini Biblia ilisema usimwache mwanamke mchawi aishi. Fikiria mwanamke, mtu mchawi anamloga mtoto darasa la kwanza asifaulu mtihani. Yaani ni baba lizima linamloga mtoto mdogo. Kwa hiyo ni akili. Haleluya. Kwa hiyo nilipotoa tangazo usiku saa 6 nikana jamaa kule ambaye tukwenda naye na anarusha rusha miguu karibia afya, damu zinamtoka, nikapata kazi ya kukemea. Kwa hiyo usio kasema tu haraka haraka wakati huna Yesu ndani, lazima Yesu akae vizuri sawa sawa. Haleluya! Haleluya, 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 haleluya. Sema Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Pale ulipo, kesho nitaendelea. Kesho nitaendelea. Simama kwa miguu yako. Watu wote tusogea hapa mbele, kila mtu mara moja, sogea mbele hapa. Wote, wote. Alafu Zakayo shuka upesi. Akaja kwa haraka. Sogea tu hapa mbele mara moja. Wewe haijalishi ukoje, wewe sogea mbele. Si tu mamlaka. Watu wote tusogee mbele. Na kama ni mgonjwa utapona leo. Kabisa. Kabisa. Na wale tufuatie kwa njia ya mtandao. Hata kama uko huko nyumbani kwako unasikia sauti, kesho njoo. Kama wewe ni kilema, kama una HIV, kama una kansa, vidonda vya tumbo, pressure, magonjwa ya hatari, sogea mbele. Nimesema mbele watoto. Sogea, haijalishi wewe elewa tu, elewaga tu. Zakayo mbona alielewa bwana? Alisogea mara moja. Yaani haijalishi nikasema watumishi wa Mungu tu watakaa nyuma. Lakini sisi wote watoto, kila mtu sogea mbele. Ukishasogea hapa mbele, kila mmoja funga macho yako. Kila mmoja funga macho. Wote kasoro tu wale ambao ni wahudumu wa mkutano. Kesho itakuwa ni maajabu makubwa sana. Yesu aliposimama pale akamwangalia Zakayo, akasema, Zakayo shuka upesi. Na akasema wokovu umefika nyumbani huko. Zakayo hakuwa mbishi, wala Zakayo hakusema oh, ngoja nikaulize kwamba mume wangu anasemaje, mke wangu anasemaje, nitaokoka kesho, sina nini, kuna hela sini. Zakayo mara kuna boyfriend, mara moja aliamua. Unataka kufanya upatanisho na Yesu. Yesu anakupenda. Kila mmoja kwa amefunga macho, watu wote tufunge tu macho. Kila mmoja afunge macho. Sikiliza tukasoma wale wahudumu. Ukiwa umefunga macho hivyo hivyo, unasema mimi leo nataka nishuke kwenye mkuyu kama Zakayo. Nataka leo nifanye upatanisho na Yesu. Wanaotufuatia kwa njia ya mtandao na mluko mahali hapa, pasipo kuogopa, afu tuombee wagonjwa. Nyosha mkono wako juu. Hujaokoka, unataka kuokoka leo, nyosha juu kabisa. Asante kwa mikono hiyo mingi ambayo imenyoshwa. Nyosha kabisa bila kuogopa. Kwa hiyo usishauri. Leo ndio siku yako. Kama uko hapa hujaokoka na unataka kuokoka, kuna mikono imenyoshwa, nyosha mkono kwa nafasi hiyo. Wale ambao bado, nyosha mkono. Alafu nitaenda kuomba na usishushe dada, nyosha tu, endelea kunyosha tu. Nyosha mkono. Kama yuko mwingine unanisikia uko mbali kwa njia uko nyumbani kwako, nataka niombe na wewe. Sasa sisi sote ulioko hapa ulionyosha mkono na wale ambao wako nyumbani na wanatufuatia kwa njia ya mtandao, watu wote sasa rudia nyuma yangu, sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Kwa sauti sema ee Yesu.
Ee Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia wito wako, nami Bwana nashuka upesi, naomba uje ukae ndani yangu, ushinde ndani yangu.
Nimesikia neno lako, nimesikia wito wako, nami Bwana nashuka upesi, naomba uje ukae ndani yangu, ushinde ndani yangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, naomba Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu
nilizokukosea, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
na uandike kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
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 Sasa dada, nipe mkono wako. Dada, nipe mkono. Hongera sana. Haleluya. Amina. Kama ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Unaumwa, sogea mbele. Unaumwa ugonjwa wote, sogea mbele. Niweke mkono wangu juu yako. Kama unaumwa, sogea mbele. Kama kuna mgonjwa yeyote, nataka tuombe kwa ajili yako. Ni sogea hapa mbele niombe. Baba, sogea tu kama unahitaji maombi, usiogope. Msaidie baba huyo asogee kama anahitaji maombi ya uponyaji. Anasikia Kiswahili? Sogea tu. Usiogope. Mungu yuko, ni mponyaji. Na kwa mkutano nataka tuone Mungu akifanya miujiza.
Amen.
Nyosha mkono kwa ajili yake. Anasema macho yake yanamsumbua, haoni sawa sawa. Nataka tuombe. Sogea tu kidogo mbele. Naomba mtu mhudumu. Wangapi wanaamini Yesu anaweza kufanya muujiza?
Amen.
Muujiza wa kwanza hapa utokee wa macho katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mponyaji.
Amina.
Najua baba huyu umri wake umekwenda, lakini wewe Mungu unafanya miujiza mikubwa.
Ndio Bwana.
Yale madaktari hawawezi kufanya, wewe unafanya. Ulifumbua macho ya vipofu wakaona. Na huyu mahali hapa Baba, tunataka awe ushuhuda kwa watu kama bado miujiza ipo.
Amen.
Miujiza halisi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama mtumishi wako nimeweka mikono kwenye macho haya, hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinatembea na asione vizuri, kuanzia sasa toka kwenye macho haya, toka, toka kwenye macho haya, toka. Na kila ugonjwa, sio macho tu, kila ugonjwa toka sasa, achia kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Baba, hebu angalia haya macho yako. Je, vitu hivyo bado vinatembea na unaona vizuri? Usitudanganye, usitupake mafuta. Uoni vizuri, tuambie. Vimetoka, tuambie. Angalia hivyo vitu. Funga macho, fungua, funga macho, fungua. Vinatembea bado au vimeondoka? Hebu mpe mic mzee. Vinatembea bado au uvisikii tena?
Tembea sivioni.
Au vioni tena?
Sivisikii kutembea.
Piga makofi kwa Bwana, haleluya. Sasa tunataka, je, ulikuwa huwezi kufanya nini sasa? Hebu angalia sasa. Je, unaona vizuri? Angalia. Wewe ni mtu mzima, angalia kama kile ambacho huwezi kufanya vimeshaondoka vile vya kutembea. Sasa unaona, angalia vile ambavyo uko. Unaona sasa vizuri? Usiseme kitu ambacho hakipo. Unaniona vizuri? Niangalia hapa mbele. Unaniona?
Sikuoni moja kwa moja.
Ehe. Ila unaniona.
Lakini kama naona mtu yuko mbele yangu, lakini kumpambanua labda alichovaa na
Unaona mtu Na mara ya kwanza ulikuwa unaona, unaweza kuona hivyo?
Kabla haya macho kupata shida nilikuwa naona vizuri.
Na sasa hivi kabla ya maombi ulikuwa unaona, unaweza kuona mtu. Ulikuwa unaweza kuona mtu. Sasa unaona, lakini kama Yesu aliomba na yule kipofu pia aliona, lakini akaona mtu kama miti. Sasa tayari ameshaanza kuona mtu, lakini ajui amevaa kitu gani. Sasa tuombe mguso wa pili aone hii suti. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Baba, sogea tena kidogo mzee wangu. Katika jina la Yesu, muujiza kama ulishafanya. Yale mtu akasema naona watu kama miti, na huyu naye anaona lakini haoni suti yangu, hanioni vizuri. Yesu, naomba kama sasa baba huyo aone nimevaa suti rangi gani, baba huyo aone kama mimi ni mtu gani sasa hapa mbele. Kwa jina Yesu, macho nasikia upofu kwenye macho haya, toka, waanze kuona vizuri kuanzia sasa. Funguka macho, funguka, funguka, funguka Unaniona? Nipe mic. Unaniona?
Kuona umesimama.
Haleluya! Wewe acha mambo yako, shangilia vizuri Bwana. Wewe shangilia vizuri, ananiona. Unaniona huko? Angalia, unaniona? Niangalie tu, unaniona?
Kama uko kulia, kushoto, kulia.
Unaniona vizuri?
Kuona
Nimeshika nini? Nimeshika chochote au sijashika chochote? Angalia vizuri.
shika.
Unaona hii? Lakini unaniona hapa mbele. Haleluya, mpige Bwana makofi kwa ajili ya muujiza. Na kesho utaendelea na utaona kabisa na utatembea vizuri. Pige Bwana makofi. Muujiza wa kwanza, posoa posoa, baba huyo anakwenda kuona na kufuna, watu watajua yupo Mungu mahali hapa. Haleluya! Piga tena shangwe pale ulipo. Kila mmoja sasa, weka mkono wako kifuani, kila mmoja. Kama uko popote ulipo, nyumbani kwako unanisikia, pale ulipo, inawezekana unaumwa huko hospitalini, hospitali ya mtandao, nataka niombe na wewe pale ulipo, nakemea kila magonjwa kwa jina la Yesu. Nakemea kansa, kansa chia, kansa chia, kansa chia kwa jina la Yesu. Yule ambaye amepoza yuko kitandani, aanze kutembea, aanze kurukaruka. Nakemea upofu, nakemea wete, nakemea HIV/AIDS, iachie kwa jina la Yesu. Bwana, wenye magongo watupe magongo yao. Baba, leo ni siku ya kwanza, umeanza na muujiza wa macho. Kesho Mungu na miujiza mingi katembee katika jina la Yesu. Haleluya, sema tena amina. Wakati mchungaji anapanda hapa, sema tena amina.
Amina.
Kesho njoo mapema, leta viwete, leta wenye shida, na Mungu atawaponya. Haleluya.
Haleluya.